فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahi rahmani rahim. Nasaha iliyotumwa kwa lugha ya Kiarabu katika mtandao wa kijamii. Nasaha hiyo inasema ya kwamba arba'atu ashya'a yajibu an la yatrukaha ahadun minna tiwala hayati, vitu vinne au mambo manne analazimika kila mmoja katika miongoni mwetu sisi kutoacha mambo hayo wakati wote wa uhai wake. Jambo la kwanza, la tatruki shukra hatta la tuhrama ziyada, usiache kushukuru ili usije ukanyimwa ziada na ongezeko. Kwa nini? Kwa sababu amesema Allah subhanahu wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum, na ikiwa mtanishukuru hakika nitakuzidishieni. Kwa hivyo kila kumshukuru Mola ndivyo unaongezewa zaidi katika kile ambacho umemshukuru Mola wako kwa kukupa wewe. Al-amru thani, jambo la pili, wala tatruk dhikra Allahi fatuhrama dhikra Allahi laka, wala usiache kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ukaja kunyimwa na wewe kutajwa na Mola wako. Yani ukimtaja Mola wako naye nakutaja vile vile, ukimkumbuka naye nakukumbuka. Na katika hilo amesema Allah subhanahu wa ta'ala, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nitakutajeni, nikumbukeni nitakukumbukeni. Wal amru thalithu, jambo la tatu, wala tatruki dua fatuhrama alistijaba, na wala usiache kuomba dua, usiache kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ukanyimwa kujibiwa maombi yako. Kwa maana ukiomba utapewa, usitafute kunyimwa kwa kuacha kuomba. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni maombi yenu. Wal amru rabi'u, na jambo la nne, wala tatruki listighfara fatuhrama an-najah, na wala usiache kuomba msamaha, usiache kufanya istighfari ukanyimwa au utanyimwa kufaulu na kunusurika. Kwa nini? Kwa sababu amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na wala hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwaadhibu hao waja au hao watu hali ya kuwa wao wanaomba msamaha. La tansauha abadan, musiyasahau hayo abadan. Wadhakiru biha man tuhibbunahum, na wakumbusheni kwa hayo wale ambao munawapenda. Makala haya yametafsiriwa mimi ndugu yenu Al-Ustadh Shaaban ibn Salim bin Hamud Al-Battashi, mjumbe Baraza la Ulama, Ofisi ya Mufti Mkuu Zanzibar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.